Moja kwa moja kutokea Manzese Bakhresa. Hii ni kuelekea sikukuu ya kitaifa ya wananchi, wiki ya wananchi, kilele chake ambacho kinakwenda kufanyika Julai 22 mwaka 2023 siku ya Jumamosi pale Lupaso, Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Kutokea hapa kwenye tamasha la hamasa kuelekea kwenye kilele hicho cha wiki ya wananchi, hivi ndivyo maandalizi yake yalivyo. Wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo wakiwa hapa tayari kusubiri uongozi huo ambao pengine mwenye jukumu kubwa na dhamana kubwa ya kuja kuzungumza nao ni mkuu wa idara ya habari ama afisa habari na mawasiliano wa kikosi hicho Ali Shabani Kamwe, ambaye ana jukumu kubwa la kuja kuwaarifu wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa klabu ya soka Young Africans kuelekea kuifuatilia kupata sherehe kubwa ya wananchi siku ya Jumamosi pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Bado wingi wa wanachama na mapenzi wa timu hiyo hauonekani kwa ukubwa wake, lakini ndivyo ambavyo wameandaa hamasa hiyo kuelekea katika kilele hicho cha wiki ya wananchi. Tumesaliwa na kesho siku ya Ijumaa pekee, baada ya hapo ni Jumamosi kwenye sikukuu hiyo rasmi ambao wananchi wana jukumu hilo la kwenda kufuatilia na kuweza kufahamu, kuona nyota wao wapya na wale wa zamani, utambulisho ambao utafanyika hapo pamoja na burudani zote, lakini hapana shaka wanatamani kuona utambulisho wa wachezaji wao na baadaye kwenda kuiona burudani ya kihistoria. Ni kati ya mabingwa wa kihistoria, timu yao wanaoipenda zaidi katika taifa hili, Yanga Afrika, wakiumana dhidi ya wengine wa njano na nyeusi kutokea pale bondeni kwa Madiba, Afrika Kusini, Kaizer Chiefs. Itakuwa mechi ya namna gani? Tunasubiri, lakini hamasa zake ziko hapa Manzese Bakhresa. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice. Karibu tuungane na mwanangu Muhsin Kimonje, mwandishi wa michezo. Tajiri, mambo makubwa uko sasa.
Tajiri, niambie. Alhamdulillah, niko vizuri alhamdulillah. Ni siku nyingine Alhamis tarehe 20, tarehe ambayo watu wanaelekea kuelekea wiki ya mwananchi siku ya Jumamosi, kama ambavyo umehabarisha umma kupitia Ayoma Media. Of course, moja ya vijana ambao wanafanya kazi bora sana, kazi nzuri. Shukrani sana kwa wote ambao wanaendelea kufuatilia, lakini mimi nataka nizungumzie jambo moja tajiri. Of course, hamasa zimekuwa zikiendelea na ni hamasa ambazo lazima mashabiki na watu ambao wanahitaji kukumbushwa ni wiki yao of course, lakini wanahitaji pia kupushiwa kuhakikisha kwamba wanaenda kuweka historia, kwa sababu historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa ili kutengeneza rekodi nyingine mpya. Nadhani rekodi ambayo Young Africans wanatamani kuitengeneza ni kuona wanajaza uwanja kwa kiingilio cha kisichopungua chini ya 10,000. Last season walifanya hivyo, lakini wakashindwa kujaza. Kwa hiyo hii ina prove kwamba inaonyesha kwamba licha ya kwamba wamekuwa wakija wengi, lakini wanatamani kuona siku moja wanajaza uwanja wa Benjamin Mkapa takriban wafuasi 60,000 kwa mashabiki wasiopungua kwa kiwango cha takriban shilingi 10,000 10,000. Kwa hiyo unaweza kuona wanahitaji kupushwa, wanahitaji hamasa kuhakikisha kwamba wanafikia kile ambacho wanakihitaji.
Ukitazama wiki hii ya wananchi ni kama imekuwa tofauti na wiki zingine zote zilizowahi kupita. Ni kama hamasa hakuna, yani kama hakuna tukio lolote la Young Africans. Nini kimeathiri hii?
Binafsi naweza nikazungumzia katika engo tofauti. Unajua ligi pia msimu huu imechelewa sana kumalizika, na ukiangalia Yanga kwa michuano mingi sana, na unaona sasa hivi Simba wako Uturuki pre-season, Azam wako Tunis, unaona wanajiandaa na msimu mpya, lakini Yanga wako Avic Town. Kwa nini? Mambo ni mengi. Next month ligi inakwenda kuanza, lakini pia wana wiki moja wakakae Tanga kama atafanikiwa kufika finali. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda ni mchache, usajili unaendelea, lakini matamasha ambayo ni makubwa kwenye nchi yetu, watu walikuwa wanaviziana. Simba walikuwa wanasubiri waone Yanga atafanya. Unajua, yani timu kuwa na Doto ni kama zinaangaliana.
Nani aanze nani asianze?
Licha ya kuanza tu unaweza ukasema nafanya tarehe 29, sawa, alafu ratiba zikakubana, lakini Yanga amefanya tarehe 22 kwa kuangalia pia na muda kumpa mwalimu, wachezaji wapya wanaendelea kuingia. Imagine jana ametambulisha mchezaji mwingine tarehe 22 na kwenda kwenye wiki ya mwananchi. Kuna siku kama 15 hivi, I mean siku kama 10, 13 kuelekea mechi yao ya kwanza dhidi ya Azam. Mwalimu anahitaji apate muda. Wiki ya mwananchi itakuwa haina thamani kama mwalimu atashindwa kufanya vizuri msimu ujao. Wiki ya mwananchi lazima Yanga atasherehekea, lakini mwisho wa siku anahitaji matokeo kuelekea next season, kufanya vizuri kimataifa, lakini pia kufanya vizuri kwenye kutetea mataji yake. Kwa hiyo ni lazima pia mwalimu the team wamwangalie kwamba tunampa muda gani kujiandaa na timu. Na malengo yote ni lazima uanze na hii ngao ya hisani. Kwa hiyo ni lazima pia watengeneze gap la wao kwenda kwenye huu mchezo. Of course matamasha ni matamasha ambayo pia yanakutanisha timu yao, wachezaji kuwaona wachezaji wao wote kwa ujumla wakiwa wanasherekea, lakini mwisho wa siku lazima timu kama timu haiwezi kusherekea mwisho wa siku ikaenda kwenye season ikashindwa kufanya vizuri.
Kati ya kibegi na wiki ya mwananchi, kipi kimeenda?
Kibegi baba kimeenda, hiyo haina kupinga.
Usiniambie.
Kibegi kimeenda. Of course watu wanaweza wanajiuliza kwa nini, lakini nadhani huenda ni shauku ya kutaka kuona ni jezi aina gani, ndio maana watu wanakifuatilia zaidi kibegi. Wiki ya mwananchi no doubt imefanyika kila mwaka, lakini msimu huu kwangu mimi nadhani kwenye promotion pia Young Africans wanatakiwa waangalie wapi walifeli kuhakikisha kwamba wanatengeneza hamasa zaidi ya creativity. Kwangu mimi I don't know, lakini I respect Haji Sunday Manara kwenye kufanya hizi hamasa. Amekuwa ni mtu wa hamasa tofauti tofauti. Alishawahi kusema yeye hawezi kutumia kispika, lakini amekuwa akitengeneza njia tofauti tofauti kuhakikisha kwamba mashabiki kuaminisha kwamba lisilowezekana linawezekana. I don't know, lakini tusubiri tuone, bado siku moja huenda wananchi wakafanya mapinduzi, lakini kwa hichi ambacho amekifanya pia anastahili pongezi.
Bana, kamalizane na vitu.
Na shukrani Taji, nimekuelewa.
Au sio?
Asante sana. Kila la heri, kazi.
Basi sawa. Bana, ni Musini Kimonje huyo mwanangu sana, mwandishi wa habari naye ambaye tumejumuika pamoja hapa katika eneo hili la Manzese Bakhresa kuhakikisha kwamba tunazungumza pamoja kwenye kile ambacho wananchi wanacho kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi siku ya Jumamosi ya Julai 22 mwaka 2023. Itakuwa siku ya namna gani? Ndicho ambacho tunasubiri. Ni kama hamasa imekuwa ndogo zaidi kwa msimu huu. Hatudhani kama ni lengo lao mama Young Africans kuona wanaweza kutengeneza wenyewe zoezi hili bila hamasa ambao wanaweza kuifanya. Tusubiri kuone malipo na majibu ya hiki ni pale Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Watajaza ama la? Tusubiri tuone kama hamasa zina nguvu kiasi gani kwenye soka la taifa hili. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mfalme wao, dawa yao, kabali yao. Wanaoiga wanasema anaonewa. Niko naye Jackie Kivoice kuhakikisha unanitazama vizuri na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Assalamu alaikum.